E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kwelikweli. Product yetu hapa wa Tanzania tunaojivunia nayo. Haya bwana, na hapa kuna video ambayo kaweza kuposti katika muonekano fulani hivi amazing, mzuri kwelikweli, amependeza akiwa anatangaza nguo zake. Anasema kwamba moja kati ya wadada ambao wanafanya hii kazi ya kuuza nguo lakini pia hawatafuti mamodo kuanza kuwavalisha na kuwalipa ili wawatangazie nguo, manake wanatangaza wenyewe kwa sababu wana mili ya nguo. Basi mmojawapo ni Hamisa Mobetto, moja kati ya wadada ambao kiukweli wanafanya vizuri kweli kweli kwenye soko la biashara ya nguo kwa sababu mili zao tu ni damu ya nguo. Haya, sasa hapa komenti za watu, huyu hapa akaja akasema, lakini kiukweli kila nikiiba mishono hapa kumpelekea fundi wangu, anavyonifanyia Mungu anajua. Hamisa Mobetto akaja akasema, njoo Mobeto Stylist, Mobeto Stylist anasema tukushonee, mbona tunashona kwa bei nzuri tu my dear. Huyu akaja akasema, shida sasa sipo dada yangu, mbona ningekuwa nakuja hapo chap. Huyu akaja akasema kama hilo limshono bei gani labda. Huyu akaja akasema kwamba umeshindaje wewe pamoja na uzuri wako mai wangu. Huyu akaja akasema kwamba gauni zuri mashallah, usijali kuhusu shepu na charo anauza. Kwamba bwana gauni hilo ambalo kalivaa Hamisa Mobetto ni zuri kweli kweli, shepu yapo madukani wanayauza pia, mavigodoro ya kutosha. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba gauni zuri mashallah. Akasema kwamba hivi wanaoacha mke kama huyu wanatumiaga njia gani jamani? Kwamba bwana watu ambao wanamwacha mwanamke kama Hamisa Mobetto hivi wanatumiaga njia gani kumwacha mrembo kama huyo? Hicho kitu pia wanakizungumzia pia hata kwa Tanasha Donna Oketch, kwamba bwana hivi Diamond Platnumz ilikuwa kwa kwaje, yani alifanya fanyaje mpaka akamwacha mrembo kama Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba mai mrembo. Huyu akaja akasema wewe ni noma sana. Akasema kwamba naweka bruti kwa bei nafuu, okay. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje jamani, wasusi wote Tanzania sawa. Kwa sababu kwamba love you from Kenya. Huyu akaja akasema Hamisa tunakupenda sana. Huyu akaja akasema pia kwamba dada, you are so beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema jamani weusi, okay. Huyu akaja akasema pia kwamba connection please za chuo. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba bi mzuri sana wewe. Huyu akaja akasema kwamba kisu Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema Tanzania, Tanzania ni nchi yangu na nitaipenda daima. Huyu akaja akasema mashallah. Huyu akaja akasema ndo mnaenda zeka hivyo. Manake anamwambia Hamisa Mobetto kwamba bwana ndo mnaenda kuzeeka hivyo. Kwa sababu kwamba I love you more my dear. Mashallah Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto mtoto mzuri, beautiful girl, pendeza sana, mrembo na kupenda bure. Sema maua ya vitambaa vyako bwana ni mazuri sana Hamisa Mobetto, mrembo, unaumiza mioyo ya watu, inawaka moto. Sasa kwamba you are too beautiful. Huyu akaja akasema Hamisa anaitaka, nipo Kenya, anaipataje? Akasema kwamba how much? Akasema kwamba mshono mzuri Hamisa Mobetto mrembo, please mpost Rick Ross kwa Insta story, umpe pole, alikuwa karibu apate ajali ya ndege. Huyu akaja akasema jamani, kwani ni lazima kujitikisa namna hiyo? By the way Hamisa alivyokuwa akitembea kidogo, unamwona kama anatikisa fulani hivi. Huyu akaja akasema kwamba mpeni muda kwamba mpeni muda mtaniambia. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akaja akasema kwamba Hamisa we ni mrembo sana. Huyu akaja akasema one and only, unajua mpaka unajua tena, yani umependeza swa. Huyu akaja akasema damn, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema my love, nasuka namba si unayo? Anasema kwamba nitaweka bondi simu sasa. Huyu akaja akasema kwamba mpaka Kenya shilingi ngapi? Akaja akasema Hamisa wewe ni mzuri sana. Akasema kwamba Hamisa una vitambaa vizuri sana. Akaja akasema pia kwamba you have.
Ana maana gani huyu? Ameandika Kiingereza ambacho do. Kwa sababu kwamba mashallah. Na yeye mwingine pia akaja akasema kwamba binti mzuri mzuri. Huyu akaja akasema wewe ni mzuri sana, ni mzuri mno. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto mashallah, nakupendaga sana mdogo wangu. Huyu akaja akasema Queen of TZ. Huyu akaja akasema kwa mambo ya wakubwa. Sasa kwamba bi mzuri sana wewe. Huyu akaja akasema you are so cute. Na huyu akaja akasema pia kwamba wakubwa tu, okay. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto wewe ni mzuri sana, Hamisa wa kwetu. Huyu akaja akasema beautiful design. Kwa sasa kwamba ni fate IG, ni kuunganisha na mabwana wa kizungu. Huyu akaja akasema shingapi hilo Mobetto, nimelipenda kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa nimekunyoshea mikono haswa, you are too beautiful. Mwingine akaja akasema huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba madam naomba hata ulike tu jamani comment yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huku kwetu kazi kazi tu. Huyu akaja akasema kwamba karibu kwa nguo, akaweka emoji ya moto. Kwa sababu kwamba anapataje jamani nguo kama hiyo? Huyu akaja akasema moyo wangu kabisa huyu binti amenyoka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto wewe dada kwa mitindo tu hujambo. Anasema kongore kwako. Huyu akaja akasema Hamisa umependeza sana, hongera. Huyu akaja akasema my sweetheart. Unajionea kwamba my sweetheart unajionea movie kwa wale Watandale. Kwamba my sweetheart unajionea movie kwa wale Watandale. Anasema Hamisa anakupenda sana. Huyu akaja akasema pia kwamba the message is clear, they will never change anything. So ndo hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba bi mzuri sana wewe, akaweka emoji ya love.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.